I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman. I'm a superwoman.
Yeah, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Nimeshika mwamvuli, si kwamba kuna mvua, la hasha, isipokuwa ni hali tu ya jua hapa Dar es Salaam. Unajua jua ni kali sana, kwa hiyo mwamvuli wa bidada usoa kwangu, na hapa tuko Victoria da hapa nimekuja kumtembelea dada yangu. Huyu kazi yake kama unavyomuona kwa ofisini hapa, anashughulika na masuala ya parking za magari katika ile jengo la Tanzanite Victoria hapa kwenye hizi ofisi za Halotel. Kwa hiyo ndio shughuli yake ambayo anafanya kama unavyoona katika mavazi yake, kapendeza kweli kweli. Na sababu kubwa ya kufanya mimi kuja kumtembelea hapa, juzi kati nilikuwa napitia mtandaoni nikaona video fupi ambayo inamuonyesha huyu dada anaimba. Umeona ana uwezo mkubwa sana wa kuimba. So nikasema ni kitu kizuri kuja kumtembelea hapa na kuongea naye ili pia Watanzania kuweza kuona kipaji kikubwa cha kuimba ambacho dada huyu hapa anacho. Kikubwa ni kubaki na sisi tu mwanzo mpaka mwisho. Mambo shwari.
Poa. Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Napendaeli Joseph Mgonja.
Mgonja we Mpare.
Yeah, ni Mpare.
Okay. Kwanza nikupongeze kwa kazi nzuri. Nafahamu unapenda sana kazi yako, si ndio?
Sana.
Shughuli umeanza lini?
Nimeanza toka mwezi wa pili.
Okay. Na kwa hapa da unaishi wapi?
Kwa hapa Dar naishi Mbagala.
Mbagala.
Yeah.
So ofisini unaingia saa ngapi na kutoka saa ngapi?
Ofisini tunaingia saa 12, tunachukua vifaa. Mwisho wa kazi saa 11:30. Tunatakiwa tupeleke vifaa na kurudi nyumbani.
Okay.
Yeah.
Kwa ni asubuhi mpaka jioni.
Asubuhi ni mpaka jioni.
Na mtu hapa labda ukimwekea gari yake nini, shilingi ngapi anatoa? Kwa gari moja.
Kwa gari moja 300.
Okay. Na mnakuwa busy kweli kweli.
Lazima uwe busy.
Au sio?
Yeah.
Naona hapa kama vile kumejaa.
Kumejaa kwa sababu ndo muda huu wengine wanaingia maofisini, wengine kazini. Kwa hiyo lazima uwapatie parking kama hivi, wakarimu. Yeah.
Umesema ni Mpare, nyumbani ni Upareni huko, si ndio? Umekuja Dar lini au umezaliwa hapa hapa?
Nimekuja Dar 2017.
17. Wewe mwenyeji hapo una miaka 3.
Miaka mitatu.
Hongera sana.
Asante.
Sasa mimi sababu kubwa ya kufanya nije kukutembelea hapa, niliona video fupi Instagram ambayo inakuonyesha wewe unaimba. Umeona kwa kweli nilivutiwa na kipaji chako na uwezo wako mkubwa sana wa kuimba, nikaona ni kitu kizuri pia kuja kuzungumza na wewe ili Watanzania waweze kuona uwezo wako mzuri wa kuimba, pengine uwezi jua ikawa ndio safari yako ya muziki inaanzia hapa. Kwa kuanza, ulishafikiria pengine kufanya muziki au unafahamu kwamba unajua kuimba?
Nafahamu kwamba nina uwezo wa kuimba na ni shauku yangu kufikia malengo ya mziki kwa sababu ninapenda sana.
Okay, kwa hiyo tuseme kwamba una malengo ya kuwa msanii mkubwa baadaye, si ndio?
Yeah.
Okay. So ulianza labda kujishughulisha na shughuli za muziki lini? Unajua kuna ile kwamba mtu unafanya tu lakini ndio vile huoni kama njia ipi ambayo pengine itaweza ikafanya ukafanikiwa au ukatusua. Wewe ulianza lini shughuli hizi?
Shughuli ya kuimba nilianza nikiwa mdogo kama miaka 8 hivi, nikiwa naimba kanisani, hivyo hivyo kanisani, napanda kwenye majukwaa, naimba naimba mpaka hapa nilipofikia.
Okay.
Nimekulia sana katika mazingira ya kuimba kanisani. Yeah.
Okay, na wakati upo nyumbani unaimba, ni Upareni eh?
Morogoro hapa.
Umekulia Morogoro? Okay. Unajua watu ambao wanatokea labda mikoani, wakija Dar wanafikiria nikifika Dar nitakwenda kufanya kazi ya mziki, nitakomaa, yani ndio kwamba ile shughuli yangu ya kufanya mziki nitafanyia kwa nguvu kubwa sana wakati na yupo Dar. So wewe ulivyokuwa unakuja Dar, Ulikuwa unakuja kwa malengo ya kufanya muziki au ulikuwa unakuja kwa shughuli nyingine tu?
Nilivyokuwa nakuja Dar nimekuja kama kuishi, lakini kwa sababu kipaji kipo ndani yangu hakizuiliki. Yaani lazima tu kipaji kitaonekana na yani utakionyesha kipaji chako jinsi kilivyo, japokuwa watu hawatokutambua kabisa kwamba wewe una kipaji zaidi, lakini kwa sababu kitu kipo ndani ya moyo lazima tu watu watakiona.
Okay, na ushawahi kujaribu labda kwenda kwa watu pengine kuwaomba msaada, labda wadau, either studio au kuongea na watu ambao pengine wao wana nafasi nzuri katika industry ya muziki?
Sijawahi kwa kweli. Yeah.
Au uoga?
Hapana, sijawahi kabisa eh.
Au sio? So nafikiri pengine kupitia interview hii inaweza ikawa ndio safari yako inaanzia hapo, au sio? Kuna mtu pengine anaangalia sasa hivi anasema Esco anasema huyu dada ana uwezo mkubwa wa kuimba, pengine angetamani kusikia ambacho nakizungumza na waelewe kwa nini nimekufuata hapa. So labda tungependa kuona ambacho kipo ndani yako ili hata Watanzania ambao wanaangalia muda huu waweze kuelewa kweli huyu bidada ana kipaji. Umeona eh? Katuimbia kidogo, au sio bwana? Katupa kidogo ladha.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman. I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman. Mwanamke hima, mimi ni wa kwanza kunithamini. Tumboni alitubeba, akatulea, akatufundisha. Zile zama za mwanamke we zinafana, siku hizi hakuna. Tunashiriki vyema wanchi ujenzi na tena tunajituma, hey, hata kulima okushona, urubani unaoza, nchi kuongoza, udakitari mama, wasikari dada, tunaweza. Oh, oh, I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman, superwoman, superwoman. Ujasiri silaha yetu, kujituma ndo sana, umoja ndo nguvu yetu na kushikamana. Hey, jitokeze kugombea nafasi mbalimbali, pingamizi hakuna, inahitaji utayari. Wewe unaweza, mimi ninaweza, kwani wewe ushindwe una nini na mimi niweze na nini?
Nice, nilikuwa napata show ya moja ya bure. Nilikuwa na enjoy, unajua sauti kama vile umerekodi alafu producer akaifanyia maneuver, yani kama vile imetengenezwa, lakini ni sauti ambayo ameimba live kabisa hapa, na kiukweli da, una kipaji kikubwa sana, hongera.
Asante.
Nilikuwa na enjoy.
Asante.
Tamani uimbe mpaka mwisho. Sasa nilivyosema kwamba nimekuja kumtembelea huyu bidada, alikuwa anamaanisha kama unavyoona na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Yaani sauti ya igomi. Hivi unafanya mazoezi ya kuimba kila siku au basi tu ndo umebarikiwa?
Ni Mungu tu mwenyewe amenibariki, sifanye mazoezi kila siku. Yeah.
Yaani pumzi haikati, maneno mazuri, unaimba katika key.
Yeah, ni kweli.
Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo, sogea, usikimbie, usikimbie, sogea mbele, eh. Ilikuchukua muda gani kuijua hii nyimbo?
Ilinichukua ni muda mfupi sana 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 kwa sababu ni nyimbo ya wanawake, alafu vile vile niliipenda.
Okay. Kwa sababu kubwa ya kuijua hii nyimbo kwa sababu pia uliipenda.
Yeah. Niliipenda.
Najua huko kina Zuchu, wasanii wote ambao wameimba mule Wameona uwezo huu bidada. Nafikiri hii nyimbo pengine verse ya mwisho ungepewa wewe. Yaani mwisho kabisa yani.
Ningefurahi sana. Yaani ningefanya kitu naamini.
Jamani, ikitokea ngoma nyingine ya wanawake mumchukue basi udada, lakini nafikiri itoka ndio nafasi sasa. Umeona ya watu kuona ambacho unakifanya, au sio?
Yeah.
Au sogea mbele tu. Sasa ulikuwa unafikiria pengine mtu ambaye ameangalia interview yako au anaangalia muda huu wakufanyie nini ili uweze kutimiza malengo yako ya kuwa mwanamuziki mkubwa Tanzania?
Kwa wakati huu kwa watu wanaoniangalia natamani support yao kubwa sana katika industry ya muziki. Naamini ninaweza na nikipata mwongozo nitafanya zaidi ya hapa.
Au sio?
Yeah.
Kweli tumeona wadau mbalimbali wakiandaa mashindano mbalimbali ya kutafuta wasanii mtaani, umeona, na tunaona kweli umefanikiwa. Na kingine ni kwamba unajua kuna wasanii wengi wapo mtaani wana uwezo mkubwa, lakini tu mtu wa kutoka na kuwashika mkono ndio imekuwa ni changamoto. So hebu tuongezeni damu mpya, damu changa katika kiwanda cha muziki. Watu kama nani vile?
Watu kama mimi naitwa Napenda Eli.
Wewe unaitwa nani? Labda ukiwa msanii ungependa ujiite nani jina la kisanii? Nape au?
Ningependa kujiita Official Nape.
Official Nape. Jamani, watu kama kina Official Nape kuna haja ya kuwaona Official Nape. Sasa Official Nape umeimba kidogo hapa Superwoman, pengine mtu angependa kusikia kingine. Mimi hapa nisingependa niongee sana, nikuachie tu mic kidogo kuonyesha watu ambacho unacho. Leo ni siku yako, au sio? Yeah.
Siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Mi siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri majira, uzuri wina muda, umejawa na nguvu, ndiyo maana nakuita Baba. Moyoni mwangu najawa sifa na ujasiri, katika wewe hakuna mlima wa kuniangusha. Ndani yako ninasimama, siteketei, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Mi sitekete, sitekete, siangamii, sigarikishwi, upo nami. Nimezungukwa nawe kila pande, hakuna jambo la kuniangamiza. Majeshi yalo upande wangu ni mengi sana kuliko hawa dunia. Hatua zangu zaongozwa nawe, siangamii, siteketei. Katika wewe ninasimama, siteketei na ninadumu. Hey, hey, hey.
I say, mimi nikisema kwamba umemfunika mwenye nyimbo.
Asante.
Mwenye nyimbo yake ANGEL BENARD, umemwacha, tuseme umemgaragaza vibaya sana.
Asante.
Kuna nyimbo yote ambayo ushakuandika mwenyewe?
Yeah, zipo.
Maskini. Ese, usijali, mimi nafikiri huu ni wakati wako mzuri ambao naamini kuna watu ambao wanapenda kushika mikono vijana ambao wana vipaji na wanapenda kufika mbali. Kiukweli nimefurahi sana kuongea na wewe leo na nikwambie una kipaji kikubwa.
Asante.
Yaani kuna watu naamini wapo katika industry ni wasanii wakubwa hawakuwezi. Yaani umewaacha mbali.
Asante. Asante.
So kwa kumaliza malizia, labda una cha kutuagaaga lakini chingine kinyimbo hata kifupi tu kidogo, nini kimstari kimoja kiwili hivi, tukaondoka sisi jamani. Mimi hapa na enjoy unajua.
Yeah, kipo.
Hebu tuage bwana, alafu tufunge tuondoke. Naamini baada ya hapa kuna makubwa pengine yanakuja kwako.
Okay.
Ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, ninapenda ni kuabudu Bwana, siku zote ni kuabudu Bwana, nikujue, nikujue.
Nilikuwa nataka niingizie kidogo hapo kwa chini, yani nikusindikize yani. Niingizie kisauti. Mimi ni mwimbaji vile vile.
Asante.
I say nilikuwa na anaitwa Official Pina. Nimeshampa jina tayari, lishapita Official Pina, na naamini anakuja kuwa msanii mkubwa. Mimi naamini katika hilo.
Asante, na mimi mwenyewe naamini.
So labda kama kuna mtu angependa kutafuta, kuwasiliana, namba yako ya simu, kama unatumia account ya Instagram, kama uko Facebook, ungetuambia right now ili tuweze kuelewa tunakupataje huko eh?
Yeah. Kwa namba yangu ya simu ni 0692 02 70 40.
Unatumia account ya Instagram?
Yeah, natumia.
Nani?
Napenda Heri Mgonja.
Okay, lakini leo nenda pale kaedit, andika Official Pina.
Asante.
Ufanye hivyo, mimi nitapitia niangalie kama umebadilisha.
Hamna shida. Nitabadilisha.
Official Pina. Una account ya Facebook? Hauna.
Yeah, account ya Facebook ninayo, lakini situmii sana.
Okay. Au sio? Sawa, mimi niondoke nimwache hapa Official Pina ofisini kwake, endelee kupangapanga magari kidogo. Sio unajua ndio oneka mazingira salama hapa ya magari ya watu. Lakini naamini pia umeenjoy na kuweza kutazama interview hii kwa machache haya. Kikubwa tu kama umeguswa na kipaji chake, unaweza kumsupport bwana, na yeye pia akafika mbali. Nite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine, nyuma ya kamera Maganga Official TZ, au sio bwana? Yeah.